Leo tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2020, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na mwenendo wa ugonjwa wa korona nchini. Hotuba yake imesema serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Wizara ya Afya Zanzibar inaendelea na juhudi za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 maarufu kwa jina la korona nchini. Hii ni pamoja na kufanya ukaguzi kwa kuwapima joto la mwili screening wasafiri wote wanaoingia nchini. Kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2020 hadi sasa, jumla ya wasafiri 1,890,532 wamefanyiwa ukaguzi kwa kuwapima joto la mwili katika vituo 27 vya mipakani vikiwemo viwanja vya ndege na bandarini. Katika masaa 24 yaliyopita, jumla ya wasafiri 3471 wamefanyiwa screening. Aidha, wizara imeendelea kutoa huduma za upimaji wa sampuli za washukiwa wa COVID-19 katika maabara kuu ya taifa ya afya ya jamii, ambapo hadi kufikia Machi 26 mwaka huu jumla ya watu 273 Tanzania bara, 243 na Zanzibar ni 30 walichukuliwa sampuli za kupima virusi vya korona. Kati ya sampuli hizo zilizopimwa, 260 hazikuonyesha uwepo wa virusi vya korona na sampuli za watu 13 zilithibitika kuwa na virusi hivyo. Hivyo hadi sasa tuna jumla ya wagonjwa 13 ambao wamethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnyumbuliko wa wagonjwa hawa ni kama ifuatavyo: Arusha watu wawili, Dar es Salaam watu 8, Zanzibar watu wawili, Kagera mtu mmoja. Wagonjwa hawa raia ni 8 na raia wa kigeni ni 5. Wagonjwa hawa wote 13 isipokuwa mmoja walisafiri nje ya nchi katika siku 14 zilizopita kabla ya kuthibitishwa kuugua. Na huyu mgonjwa mmoja alipata maambukizi kutoka kwa mtu aliyekuwa nje ya nchi. Hivyo hadi sasa hakuna maambukizi ya ndani, yani local transmission. Wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Na leo ninafurahi kuwajulisha kuwa mgonjwa wetu wa kwanza wa Arusha amepona COVID-19 na taratibu za kumruhusu kurudi nyumbani zinaendelea. Hivyo sasa Arusha inabakiwa na mgonjwa mmoja. Aidha, kuanzia tarehe 23 Machi 2020, abiria wote waliowasili nchini kutoka nchi zilizoathirika zaidi na virusi vya korona wanawekwa karantini ya lazima, mandatory isolation, ya siku 14 katika hoteli, maeneo maalum yaliyobainishwa na serikali kwa gharama zao. Aidha, tangu kuanza kutekeleza kwa agizo la Mheshimiwa Rais, jumla ya wasafiri 111 wametengwa kwenye hoteli au maeneo yaliyoandaliwa. Mikoa yote nchini inaelekezwa kuendelea na zoezi la kubainisha sehemu zitakazotumika kuwaweka wasafiri pamoja na kuweka utaratibu mzuri wa kutekeleza maelekezo haya bila kuleta usumbufu usio wa lazima kwa wasafiri. Hii ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wasafiri wanamudu gharama za sehemu husika, pamoja na kuhakikisha kuwa wataalamu wa afya wanaendelea kutoa ushauri na saha, yani psychosocial support, kwa wasafiri hao. Hatua hizi zimechukuliwa kwa lengo la kutimiza dhamira nzuri ya serikali ya kupunguza hatari ya kusambaa kwa haraka maradhi haya nchini. Pamoja na jitihada hizo, Wizara ya Afya imepokea msaada wa vifaa tiba kutoka kwa taasisi zilizoko Jamhuri ya Watu wa China za Jack Ma na Alibaba zilizoshirikiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Ethiopia ili kutoa msaada kwa nchi mbalimbali za bara la Afrika ikiwemo Tanzania kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Miongoni mwa vifaa hivyo vilivyowasili nchini kutoka China kupitia Ethiopia ni mavazi maalum ya wahudumu wa sekta ya afya wanapotoa huduma kwa mgonjwa, kits za kupima virusi kwa haraka pamoja na barakoa, yani masks. Vifaa vilivyopokelewa vitasambazwa kwenye hospitali zilizotengwa maalum kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wa mlipuko huu hapa nchini. Kupitia taarifa hii, serikali inapenda kuwapongeza na kuwashukuru watumishi wa sekta ya afya wanaofanya kazi ya kuhudumia washukiwa na wagonjwa wa COVID-19 katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma, na inawasisitiza kuzingatia taratibu za udhibiti wa maambukizi, Infection Prevention and Control IPC, wakati wa utendaji wa kazi zao. Aidha, vyombo vya habari vinahimizwa kupata taarifa za ugonjwa wa corona COVID-19 kutoka kwa Wizara ya Afya kupitia tovuti ya Wizara ya Afya, msemaji wa serikali. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwemo unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuahirisha safari zisizo za lazima nje ya nchi. Pamoja na hayo, wizara inaendelea na jukumu lake la kutoa huduma za afya kwa watu waliothibitika kuwa na ugonjwa wa COVID-19 katika jitihada za kudhibiti maambukizi mapya ya ugonjwa huo nchini.
Aidha, wizara inaendelea kufuatilia watu wa karibu na wagonjwa, yani contact tracing, hususan katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Zanzibar na Kagera. Wizara inapenda pia kutangaza mabadiliko ya namba za simu zinazotumika na wananchi wenye maswali na maoni kuhusu ugonjwa huo, ambapo sasa wanaweza kuwasiliana kupitia namba ya bure 199 badala ya zile zilizokuwa zinatumika awali.